Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na ile couple ambayo ni the hot couple in town. Nazungumzia couple ambayo ina trend zaidi kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia couple ya Harmonize pamoja na KAJALA Masanja. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba couple hii bwana imekuwa kila siku inatuletea kitu kipya, kila siku anakuja na jambo jipya, na safari hii ni kwamba Harmonize ameamua kureveal. Nikisema kureveal ni kama vile ameamua aweke wazi kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya yeye ampende KAJALA au mapenzi yake kwa KAJALA yaongezeke maradufu. So kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Harmonize ameliweka swala hilo wazi. Tunafahamu kabisa kwanza kabisa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejitoa mstari wa mbele baada ya binti wa KAJALA kupatwa na matatizo, yani baada ya zile video ambazo zilikuwa zinamhusu binti wa KAJALA, namzungumzia Paula, kusambaa katika mitandao ya kijamii. So ni kwamba kutokana na hilo basi ni kwamba Harmonize alikuwa ni mtu ambaye tulimuona akiwa mstari wa mbele kulitolea macho au kutilia mkazo swala hilo lipate ufafanuzi wa kiserikali au wa kisheria zaidi. So ni kwamba Harmonize tumemuona akiwa anahangaika huku na kule, tumemuona katika vituo vya polisi tofauti tofauti, tumemuona pia akitoa maoni yake kupitia katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kibao. So ni kwamba Harmonize alishawahi kufunguka kuhusiana na hili swala kipindi anafanya media tour kule EFM, lakini amefunguka tena kwa mara ya pili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba tumemuona Harmonize akiwa anajitolea kuhusiana na binti wa Paula ambaye sasa hivi ni kama binti yake pia, yani ni mwanaye wa kufikia, na kitu hicho kikamfanya mpaka yeye kuitwa panya na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amefunguka kusema kwamba ametoa sababu ambayo inamfanya yeye afanye yote hayo, au sababu ambayo imemfanya yeye ampende zaidi KAJALA Masanja. Hii hapa si kitu kingine bali ni kutokana na the way KAJALA anavyomtake care mwanae. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ana binti mmoja wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea. So Zulea au Zuu ni binti wa Harmonize ambaye alikuwa amemficha kwa muda mrefu sana, lakini akaamua aweke wazi kwamba alikuwaga na mtoto na sasa hivi ameamua kwamba awe karibu naye. Na tumeona mapenzi kati ya Harmonize na Zulea yalikuwa ni ya hali ya juu. Yani Harmonize anajitahidi sana kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa binti yake huyo, kuhakikisha kwamba anapata kila kitu ambacho anachokitaka. Na pia vile vile basi hilo swala bila shaka nadhani KAJALA Masanja pia ameliona na amekuwa ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele kuonyesha pia upendo kwa mtoto wa Harmonize, namzungumzia Zulea. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya Harmonize ampende zaidi, kwa sababu hata kipindi anafanya ya media tour ya wimbo wake wa All Night featuring Angela pale EFM, alishawahi kuzungumza na kusema kwamba vitu ambavyo anavipenda kuhusu KAJALA kimojawapo ni kwamba anamtekea sana mwanae. So hiyo ni sababu ambayo inamfanya yeye pia unamuona anahangaika pale mwanae alipokutwa na tatizo, na pia vile vile kitu ambacho anakiona kwa KAJALA kwamba anamjali mwanae, yani KAJALA anamjali mtoto wa Harmonize Zuu, kinamfanya Harmonize awe na furaha. So hilo ameliexplain tena kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize, ambapo ameweka posti ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na KAJALA wanafanya shopping. Kama unavyokumbuka ni kwamba siku ya jana walikuwa wanafanya shopping, na moja kati ya vitu ambavyo KAJALA alikuwa anavifanya sio kwamba tu alienda kwa ajili ya kununua nguo zake peke yake, bali aliingia pia katika zile sehemu za baby section kwa ajili ya kununua nguo za watoto na sio za mtu mwingine, bali alienda kununua nguo kwa ajili ya binti wa Harmonize, namzungumzia Zuu. So ni kwamba KAJALA alienda kumnunulia pia binti wa Harmonize nguo. So hicho ni kitu ambacho kimemgusa sana Harmonize baada ya kuona kwamba KAJALA anamkumbuka pia mtoto wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na hivyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe pia alishawahi kuzungumzia kwamba vinamfanya yeye awe na furaha zaidi anapokuwa na KAJALA. So akaposti picha hiyo katika Insta story ya Harmonize, kisha akaandika pale caption ambayo ilimtoa ameweka pia emoji ya machozi, yani ni kitu ambacho ni emotional sana kwake. Yani ameandika kwamba she got something for Zulea, ndo ananimalizaga hapo tu. Yani she got something for Zulea, Ndo ananimalizaga hapo tu. Yani amesema kwamba amenunua kitu kwa ajili ya Zulea, hapo ndipo anaponimaliza. Kwa hiyo ni kwamba Kajala wakati anafanya shopping ni kwamba from nowhere Kajala akaamua anunue pia nguo kwa ajili ya binti wa Harmonize. So hicho ni kitu kizuri sana, kimemgusa na uwaga kinamgusa kweli kweli Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize mwenyewe pale juu katika Insta story. So mapenzi ya Harmonize sio kwamba tu Kajala anampenda Harmonize peke yake, bali anampenda pia na binti yake. The same way applies kwa Harmonize pia, sio tu anampenda Kajala peke yake, bali anampenda pia na binti wa Kajala. So ni kwa wanasemaga kwamba ukipenda boga penda na ua lake. So picha hiyo bwana ni kwamba imesambaa sana mitandaoni. Huko Instagram ni kwamba hiyo picha na hiyo caption ambayo ameiandika hapo Harmonize imesambaa sana na watu wamekuja kutoa maoni yao kama kawaida. Watanzania kile kinacho happen hususan sasa hivi katika kapo hii ya Harmonize na Kajala, basi watu lazima wapite nacho. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa True Love Hope amesema kwamba michepuko ndo ilivyo, yani huwa inafundishana hivi, ukitaka ule hela ya danga jifanye unajali familia yake haswa watoto. Kajala sio mjinga. Ameandika hivyo huyo, maoni yake wanaitwa 20 Love Hope. Mwingine hapa anaitwa Zailisa amesema kwamba anajua kula na kipofu, safi kabisa. Gracie Sarakikia amekuja ameandika kwamba na kweli ukitaka kufaidi hela ya mwanaume penda wazazi, penda na watoto wake. Huyu hapa anaitwa Insta Michambo amesema kwamba du, huyu Kajala anampurusa konde, atauza hadi figo asipoangalia. Sheri amekuja ameandika kwamba ukila na kipofu usimshike mkono. Brown Sugar amesema kwamba ni kweli, lakini mtu akipenda anakupenda na familia yako, huwa anakumaliza mzima mzima. Huyu hapa anaitwa Jamila Digiro amesema kwamba mi kama mama Zuleha vikifika na vichoma moto, ameandika hivyo. Mlipaji huyu hapa King Tech Hama amesema kwamba mlipaji nani vile, afu akaweka emoji ya kucheka. So hii comment hapa kidogo hata mimi mwenyewe pia imenichekesha kwa sababu of course Kajala ameenda kuchagua nguo, lakini still anayelipa ni Harmonize. So that's it, that's what happened. Lilian Masika amesema kwamba hivi ni Zulea, ni Zureha au Zuleha, ameuliza hivyo. Huyu hapo mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Maria Diva amesema kwamba huyu naye ni Zuleha au Zureha, ndo wanawake nini au makonde tu? Ndo manake nini au makonde tu? Huyu ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Lulu Divina amesema kwamba ukisikia kula na kipofu ndio huko, yani unang'ata na kupuliza. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiachana hiyo, kuna kitu kingine ambacho pia kimetokea, nikaona bora tu nikubamba nizi attach hapa hapa. Ni kwamba siku ile alivyokuwa anatoka shopping ni kwamba alikuwa anaonekana Kajala akiwa yuko na Harmonize kwenye gari ambayo ni ile, nazungumzia ile gari ambayo ni Audi convertible, ni Audi fulani hivi ambayo inafunguka juu, ambayo gari hii ni gari ambayo Harmonize alinunua na Sara. Kwa hiyo ni kwamba Kajala ameonekana yupo humo ndani ya gari wakiwa na have fun, wanakula bata na vitu vingine kama hivyo. Hiyo video pia imesambaa sana mitandaoni na watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na hilo. Huyu hapa anaitwa Modesta Modi amesema kwamba hii gari bwana litakuwa la wageni, akiondoka Kajala analiacha mgeni mwingine atalikuta. Huyu hapa anaitwa Gracie amesema kwamba Sara anafaa kutoa ile ngoma yake ya mapenzi mapenzi mabaya inauma. So yeah, of course huyu amekumbuka mbali kweli, ni kwamba Sara alishawahi kuonekanaga studio akisema kwamba mapenzi mabaya, alikuwa anaimba huo wimbo kwamba mapenzi mapenzi mabaya sana. So ni issue ambayo huyu hapa amekumbuka ile akasema kwamba Sara anatakiwa auachie ule wimbo ambao kweli haukutokaga. So Betty Nduwiana amesema kwamba Kajala hata bila makeup ni mzuri. Kuna mtu mwingine akasema dai inauma sana. Huyu anaitwa Lulu Nation. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hizi situation ambazo zinaendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.